E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mfuatiliaji wa channel hii, utakuwa umetisha sana ukisubscribe na kulike na kucomment, utakuwa umetisha sana. E bwana, leo tunazungumzia alama ambazo zina kiashirio na wanaharakati wanaitumia alama hii. Wanaharakati wenyewe ni wanaharakati wa mambo ya ushoga. E bwana, alama hii ni alama ya upinde au ni rangi za upinde. Rangi hizo zinatumika sana kushawishi mambo ya ushoga, na hizo rangi zimetapakaa sana. Kwa sasa hivi wameleta rangi mbalimbali ambazo zinahusisha masuala hayo. Kuna rangi nyingi kabisa zimewekwa katika mapambo ya simu. Kwa mfano kwenye simu kuna baadhi ya mafaili ukifungua unakutana na hizo alama. Kwa mfano kuna simu aina ya Samsung. Hiyo Samsung imekuja kwa sasa hivi, Samsung Galaxy. Pia kuna nembo na kuna maua ya picha hiyo yakizunguka kabisa, ikionyesha kwamba ni harakati za LGBT. Hao ni wanaharakati wanasapoti mambo ya ushoga, yani mambo ya jinsia, mambo ya kumpotosha binadamu. Ni mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. E bwana, wanaharakati yao kwa sasa wamewekeza sana katika kushawishi vijana wengi waingie kwenye makundi ya ushoga. Yaani kila sehemu, kila nchi nafikiri kuna matawi na kila nchi kuna maajenti wa alama hizo. Sana sana kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok. TikTok kuna maajenti wengi sana. Na TikTok maajenti hao mara nyingi wanalipwa, yani ni kama ni chama. E bwana, hao mashoga bwana wana chama chao kikubwa sana hapa Tanzania na ni matajiri wakubwa sana. Kwa mfano ukitaka kujua kila mkoa hawa, kwanza nianze kuzungumzia historia kwamba ya hichi chama GLBT ni chama ambacho kinawasapoti hasa hasa mashoga na wasagaji. Hichi chama kimejieneza nchi mbalimbali na kina matawi yake kila mkoa. Kwa mfano mikoa ya Tanzania, aidha Dodoma, Iringa, Mbeya na Tabora na mikoa mingine, kila mkoa wanaweka ajenti. Ajenti huyo wanamsapoti kwa kumlipa fedha ya kuweza kushawishi vijana waingie katika mambo hayo. Kwa mfano ajenti huyo, kwa mfano TikTok kwa sasa hivi wanasapoti sana mambo hayo. Wanasapoti kivipi? Ukiangalia TikTok, wanaume wengi wanashinda TikTok kwa ajili ya kujipodoa. Kuna kamera za kujipodoa, mwanaume anakuwa kama mwanamke. Na ni mashoga wengi sana wanashinda TikTok, na ukiwaangalia maisha yao yako tofauti. Yanaonekana ni maisha ya juu kabisa kuliko maisha ya watu wengine, yani wana maisha makubwa kabisa. Kwa mfano kila mkoa wameweka agent. Yani agent kivipi? Wanamweka agent wa kusapoti mambo hayo. Sasa kuna rangi hizi kwa sasa hivi ni nyingi sana zipo. Kwa mfano hapa Tanzania kuna baadhi ya masheri yameweza kubadilisha rangi hizo, yanatumia rangi hizo. Kwa mfano kuna miamvuli, kuna boxer, kuna simu, kuna makava ya simu, kuna nguo, mavazi mbalimbali. Bwana, yanahamasisha mambo ya ushoga, yani kwamba hiyo rangi ni ya wanaharakati. Wao wanajiita wanaharakati wa LGBT. Hao wanaharakati bwana wako katika chama fulani, ni chama cha Freemason, yani Illuminati. Illuminati ni Freemason wadogo wadogo ambao wao hawatoi kafara kubwa. Yani kafara yao wao ni kuwaingiza watu wengine. Yani kafara ya hao Illuminati ni kwamba kumshawishi mtu atende mambo maovu. Yani yeye sadaka yake ni kuwaingiza watu. Bwana, maajenti hao wamejikita sana sana katika masuala mazima ya wasanii na burudani na mambo mengine. Kwa mfano wameingiza sasa hivi masuala hayo kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa mashuleni. Pia kuna wasanii mbalimbali wa Tanzania wameweza kuvaa sketi kwa ajili ya kuhamasisha masuala hayo, na wanalipwa fedha nyingi sana, wanaweza kaingia mikataba mikubwa sana. Tukiangalia hapa Tanzania kuna mashindano yameandaliwa na hao watu Illuminati, wanaandaa mashindano, kwa mfano mashindano ya vipaji, Kuna mashindano makubwa ya vipaji, lakini mwisho wa siku yule mshindi anaweza kushawishiwa akaambiwa, bwana, ili tukupe ushindi wa milioni labda aidha milioni 50, au tukupe ushindi wa gari, lakini natakiwa uwe ujiunge katika kikosi cha Freemason, yani Illuminati. Bwana, wasanii hao waliojiunga Tanzania ni wengi sana, yani wengi sana wasanii, hasa wasanii wengi kwa sasa wanahamasisha mambo hayo, na ndio maana unakuta wasanii wengi unakuta anaweza akaambiwa atoboe pua. Msanii anaweza akaambiwa, bwana wewe sasa inatakiwa kwa sasa hivi uvae sketi, tutakulipa labda fedha fulani uvae sketi, au utoboe pua, usuke nywele, uwe kama mwanamke, au uweze kuingiliwa na mwanaume mwenzio. Yani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasanii kwa sasa hivi wamekuwa wanalipwa fedha nyingi kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Kwa mfano sasa TikTok kuna maajenti wengi sana wanashawishi watu kuweza kuwa katika kundi hilo kwa kasi zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi ukiingia TikTok pale kuna kisehemu fulani unapomfollow mtu kwa chini pale kuna kisehemu kama gift, kutumiana zawadi au kutumiana fedha. Sasa kile kisehemu wanatumiana kweli au mamemba wa Freemason, yani au mamemba wa Illuminati. Illuminati ni wale watu ambao hawatoi sadaka kubwa. Yani ni kama tuseme, nachukulia mfano labda mashoga wa Tanzania ambao wao kazi yao ni kushinda TikTok tu na kushawishi watu wengine kufanya hayo mambo. Yani wanafanya hayo mambo kupitia mitandao tu na kuwashawishi. Kwa mfano kuna mitandao ya Facebook pia, au watu wapo na wametapakaa sana. Wao utakuta hawajaweka sura yoyote kwenye profile yao, wameweka picha labda ya ua au ya nini, lakini baada ya hapo wao kazi yao ni kupigia watu tu kwa video call na kuwashawishi kwamba waweze kuwaingilia. Mfano TikTok na Facebook sana sana hao watu mamemba wako hivi, wanaweza akakupigia simu wakakwambia, bwana njoo, mimi labda nitakutumia nauli, nataka tufanye jambo fulani, mimi nitakulipa fedha. Na kweli wanafanya hivyo kwa sababu fedha wanayo, na uwezo huo wanao kabisa. Hao mamemba kabisa hao ma Freemason hao wako wengi sana Tanzania. Kuna wasanii wengi tumeshuhudia wanavaa sketi. Hebu jifikirie, mwanaume unavaaje sketi? Kwamba vazi la wanawake unavaa wewe mwanaume inakuwaje? Basi ni jambo ambalo inatakiwa tuwe nalo makini sana, hasa kwa watoto pia. Watoto sasa hivi mashuleni wanaingiziwa habari hizo, wanaletewa wino zile, wanaletewa kalamu, wanaletewa zile kalamu za